Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukujuza ni kuhusiana na kile ambacho kimejiri kunako klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kumsajili winga wa kimataifa wa DR Congo. Huyu si mwingine ni ELIE MPANZU. Afisa habari wa klabu ya Simba ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na klabu yake kumsajili winga wa kimataifa wa DR Congo. Ikumbukwe kwamba klabu ya Simba ilimsajili winga wa kimataifa wa DR Congo ELIE MPANZU kwa mkataba wa miaka miwili akitokea klabu ya AJ Vancouver ya DR Congo. Mpanzu ambaye ana miaka 22 amesajiliwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani 200,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 546 za Kitanzania, ambapo Simba imelipa shilingi milioni 270 kwa mwaka wake wa kwanza na iliyobakia itamaliziwa mwaka wake wa pili wa mkataba kama ambavyo imeainishwa. Msimu ambao Mpanzu amefanya vizuri katika klabu yake, alichangia jumla ya mabao 26 kwenye klabu yake ya AC Vita ambapo alikuwa akicheza kwa mkopo. Alifunga jumla ya mabao 12, mabao 9 katika ligi kuu ya DR Congo, huku mabao 3 akifunga kwenye kombe la ligi mabao 3, na huku akiwa kwenye ligi kuu ya Congo akiwa na pasi za usaidizi wa magoli 10 na pasi 4 za usaidizi wa magoli kwenye kombe la ligi. Mpanzu ambaye amejiunga na klabu ya Simba ameweza kutambulishwa hapo jana tarehe 30 ya mwezi wa 9 kulingana na kile ambacho CAF walikuwa wakidai majina ya wachezaji yote mpaka tarehe 1 yawe yameshakwisha kuwasili katika makao makuu ya shirikisho hilo linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Sasa ndugu afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la AHMED ALLY ameweza kufunguka mara baada ya klabu yake kumsajili mchezaji huyu nyota wa kimataifa kutokea taifa la DR Congo. Ameandika hivi katika mitandao yake ya kijamii: kwa ELIE MPANZU hatuna budi kuwapongeza viongozi wetu kwa kukamilisha usajili huu. Haikuwa rahisi hata kidogo. Usajili wa Mpanzu ni moja kati ya sajili ngumu tulizowahi kufanya. Vita ilikuwa kubwa sana. Vita ilihusisha Afrika, Asia na Ulaya kote, huku Mpanzu alihitajika. Juhudi zisizokoma za viongozi wetu hatimaye zimefanikiwa kuinasa Lulu ya Kinshasa. Ukitazama umri wa Mpanzu unasadiki ya kwamba mradi wetu wa wachezaji vijana tulioanzisha msimu huu ambao umeanza kutulipa sasa. Wana Simba, tuendelee kushikamana, kuwapa nguvu wachezaji wetu na kuwaunga mkono viongozi wetu waendelee kututengenezea timu imara. Hicho ndicho ambacho afisa habari wa klabu ya Simba ameweza kupongeza ama kutoa maneno ambayo ni ya kutia moyo kwa viongozi wa klabu ya Simba. Bwana, wewe kama ni mwana Simba, nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa kauli ya afisa habari wa klabu ya Simba kuweza kushusha maneno mazito kuhusiana na Mpanzu kujiunga na wekundu wa Msimbazi hapo jana? Shuka mboneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na habari hii ambayo tumekusogezea karibu na wewe. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.